Naam, ndugu mtazamaji, huyu ni GB Classic kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini. Nyuma kamera nikiwa na vya sasa one Comedian Boy mtweno wa London. Eh bwana, tunataka kushukuru sana maana tumeweza kupata nafasi, fursa ya kuweza kujadili na mtu aliyeweza kuchukua nafasi ya uongozi wa M ya Babondo kwa mara nyingine tena. Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani na kumpokeza kwa kazi kubwa iliyoweza kufanyika. President, hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante, nashukuru sana, nashukuru kabisa kwa mambo ambayo imepitika hapa sasa hivi, kwa kuwa Wabondo wa hapa association wanaitwa Association Mbondo Sud West Ontario walikutanana ili wapate kuchagua komite yao mpya, na wakanichagua mimi kama president, na nimefurahi pia kwa sababu wamenipatia tena confiance ingine kama vile ni wabeba tena wakanichagua kusema kwamba tuendelee kuwa pamoja. Ndio.
Ya, asante sana, tumeshukuru. Lakini pia President, tunaona kwamba mhula uliopita wewe ndio uliongoza kwa miaka miwili, lakini leo pia umeweza kuchaguliwa kuongoza kwa mara nyingine tena. Lakini kulikuwa na watu wengine tu ama kuna watu wengine waweza kufanya kazi. Unadhani ni kipi wanachokiona kwako kiasi cha kukuchagua mara kwa mara tofauti na wengine?
Mimi sijui kabisa, lakini wao ambao wamenichagua ndio wanajua kizuri ambacho nimefanya chenye kimewatuma wao wanichague tena. Lakini mimi kwa kitu najua nilichapa kazi vizuri tu, na nilikuwa na ile matumaini kwamba wanapaswa kunichagua tena kwa sababu kazi nimeichapa vizuri.
Ya, asante sana. Lakini pia tunaona wapo wengi sana waliojaribu ama wanaojaribu kupewa nafasi za kuongoza ya Babondo, lakini kwa bahati mbaya wanakataa wadhifa hizo nyadhifa. Unadhani ni kwa nini wanakataa hizo nyadhifa na ushauri upi unaoweza kuwapatia hao wanaokataa hayo majukumu?
Unajua, hii ni familia. Hii ni familia yetu, na popote ambapo Wabondo wanakwenda wana umoja wao, na wanapokuwa na umoja wao ni sharti wawe na viongozi, na kama watu wako na umoja wanapaswa kuwa na viongozi na wanachagua wale viongozi wao. Na kama wewe ni Mbondo wanakuchagua, ni vizuri kutumikia Wabondo wa ndugu zako. Kama wale ambao wanakataa sijue kama nitawalinganisha na nini, lakini kizuri kabisa ni kutumika. Kama unachaguliwa ni sharti utumike, utumikie ndugu zako. Ni hivyo.
Ya, asante sana. Lakini pia kwa muda wote tunaosema ni kwamba Wabondo wengi sana mnivyo ulimwengu wanaweza kuona na wanakusikia kwa muda huu. Una lipi la kuambia? Neno lako la mwisho kwa Wabondo mnivyo ya dunia mzima?
Ninaweza kuambia kwamba najua kwamba Wabondo tunatawanyika sana dunia mzima. Popote ambapo tupo tushirikiane, tuwe pamoja, na tunapokuwa pamoja tutachunga ile asili yetu. Tutachunga asili yetu vizuri sana, kwa sababu huko ambapo tunakuja tunazaa watoto, tusipowafunza kujua asili yetu watoto watapotea. Nitapenda kuwaambia popote ambapo wapo Wabondo kushirikiana pamoja na kuchunga ile asili yetu, kufundisha watoto wetu ambao tunawazaa huku kwa hizi nchi ambazo tumekuja. Ni hiyo konsei ambayo nimepaswa kuwapatia wote. Sasa.
Ya, asante sana, tumeshukuru pia. Wakumbuka huyu ni GB Classic kutoka Grand Bwisengo TV na nyuma kamera tukiwa na vya sasa one. Asanteni sana, bila kusahau kubonyeza batani nyekundu kwa ajili ya mengi zaidi.